Ni Kaka Jambazi hapa, tumerudi tena na Nelly wangu, tunazidi kusakata mambo kabisa, tunazidi kupiga story. Nafikiri muendelee kusubscribe kwenye channel yetu, tuende kazi. So Nelly wangu, nafikiri tumerudi tena. Tunataka kwanza tuongelee kuhusiana na Afro East Flavor. Walio wengi sana hilo jina wamepingana nalo na wanasema kwamba ni ujinga, ni upumbavu na hatutoendelea na havitoendelea, havitodumu. Ni swala tu labda mmejipangia wenyewe kuyaleta hayo mambo. So kuhusiana na hizo comment ambazo unasikia kwamba ni ujinga, sijui havitoendelea na haiendi mahali popote, wewe unaweza ukawaambia nini watu kama hao?
Mpaka amejua ina maana imeenda.
Mpaka yeye amejua, ina maana imeenda.
Na kama bado anaendelea kuifikiria huko ndo kwenda. Kwani sisi tulimjuaje? Si baada ya kuanza kutoa nyimbo zake
Ndio.
na yeye amejuaje?
Naye ameona mnavyopost.
Si imeenda hivyo. Anataka iende wapi sasa? Wakati imeshafika.
Kwa ishafika kwa wenyewe. Kwa hiyo ikifika kwake tayari imemfikia.
Huu sio mjadala. Yeah. Ni kama vile tu umezaliwa na ukapewa jina. Hutaki kuleta mjadala.
Kwa tayari umelikuta liko ndio jina lako.
Ndio jina lako hilo. Yeah. Huo sio mjadala.
So watu wengi sana wangetaka kujua hilo jina la Afro East Flavor limetokana na nini?
Afro East Flavor limetokana na East Africa, ladha kutoka East Africa.
West East Africa. Ndio.
Kwa sababu walio wengi sana tumetoka East Africa na tunaimba hadi mziki wa East Africa, ndio maana inaitwa Afro East Flavor.
Ndio. East Flavor.
Yeah. Walioleta jina hilo sikutaka kupingana nao kwa sababu niona kweli ame make sense.
Kwa jina limejieleza lenyewe. Sio lazima watu.
Nimejieleza lenyewe. Alihitaji mjadala. Kwa nini ulihitaji mjadala? Kwanza wewe hutaki kujiita msanii wa Afro East Flavor. Hutaki kujiita mimi ni Afro East Flavor. Hilo ni jina tu lipo.
Ndio.
Alihitaji kitu chochote kile.
Kweli.
Yeah. Ushawahi kusikia sana anajiita mimi ndo Afrobeat.
Hamna. Jina
Si mtu anaita mimi ni msanii wa Nigeria, mimi ni msanii wa Ghana. Kuna mtu anaitwa Afrobeat.
hamna.
Lakini jina silipo.
Yes.
Kama hilo pia lipo.
Cool. Okay. So kuhusiana na hilo jina nafikiri hapo no question kabisa, ameeleza kwa nini jina limetokana.
Mwenye question ajiquestion, anajijibu mwenyewe. Mwenyewe.
Na ajijibu mwenyewe.
Mimi si kwa sababu walioleta jina hilo mimi sikutaka hata kuwahoji.
Ndio.
Niliona kweli ame make sense.
It makes sense.
Yeah.
So kuna ile ambayo linazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii ni ile ya kwamba wasanii wetu kufanya show, yani inatokea mpaka msanii kutokea Tanzania akiwa Alikiba, Mbosso, Diamond, wakina nani, Zuchu akija hapa ndo anapata shavu la perform kwenye jukwaa. So kwa nini na sisi tusitengeneze la kwetu? Hivi unafikiri kwamba sisi wasanii wetu wakitengeneza la kwao haliwezi likaenda likapiga hatua?
Wasanii wa hawa kuna wengine.
Wasanii wetu hapa.
Natamani wataje majina, lakini kama ni hawa hawa na wajua mimi,
Ndio.
inawezekana, lakini sio rahisi.
Sio rahisi. Kwa nini sio rahisi?
Tuna wimbi la wasanii wengi sana ambao hawajui kwa nini wanaimba.
Kweli.
Tuna wimbi la wasanii wengi sana ambao hawajui kwa nini mimi ni musician.
Wanaimba.
Yeah. Kwa hiyo kama ni hawa hawa, sidhani kama litawezekana.
Kwa ugumu unatokea kwamba ni vile hawajui kwamba ni kwa nini wanaimba.
Yaani kama hujui kwa nini unaimba, unawezaje kuja kuandaa show? Watasubiri Mbosso aje au watasubiri Diamond aje au Harmonize waende kulialia, waonge mpaka hela waende kuperform, lakini sio kuandalia wao.
Wow.
Wasanii, can you imagine wasanii wakijikusanya watano, 200, 200, 200, 200, 200, si 1000 hiyo.
Yes.
Wanashindwa kuchukua ukumbi kuperform.
Kutokujiamini.
Sio kutokujiamini, hajui kwa nini anafanya muziki.
Kweli.
Let's say najikusanya wasanii watano, 200, 200, 200, 200, 200 ya show. Nachukua kama 300, 400, tunaishi kishikaji, na natafuta DJ na nini, tutatupigia muziki. Pale hatuhitaji masuala ya pombe wala masuala ya nini.
Ni burudani mpaka mwisho.
Ni burudani. Mwenye pombe zake ataenda kununua kaunta. Huko hakuna pombe.
Ndio.
Tuseme let's say ili mrudishe nusu hasara, kiingilio $5, $10. Unafikiri watu waingii? Watu wanapenda mitoko ye.
Sasa jamii yetu hii watu wanapenda sana mitoko mzee wangu.
Watu wanapenda mitoko. Watu wamenunua minguo kibao ndani, kila siku wapo kampani wanatamani wapate kisherehe nao waonekane nimepigilia bonge moja la suti naenda kwenye sherehe.
Kweli.
Mwezi wa kwanza tuweke $10. Mwezi ujao tuanze kama free. Mwezi ujao mkijikusanya tena $20, mkijikusanya tena $50, watu watafika kwa sababu mtakuwa mmeshawazoeza burudani, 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 wataelewa.
Wanaelewa.
Na hiyo kwenye show haihitaji kupamba ukumbi, eti sijui nitenge gharama za kupamba ukumbi.
Hamna, ni ku perform.
Hiyo ni kwenye show, watu wanakuja kusimama, wanaburudika, wanaenjoy.
Kweli.
Tulivyo na roho nzuri, tunavyopenda masifa sisi. Watu ukiimba vizuri pale, ukiburudisha watu watakutuza hata 1000. Watu wanapenda waonekane pale, ukitaja tu fulani, namuona Papa Nelly yuko pale.
Ni
Anatoa burungutu, anakuja pale anakutuza, unaondoka na mtonyo, unarudisha hela zako. Lakini akili hizo tunazo.
ndo shida sasa hapo.
Okay. Mkusanye Chidi Boy, mkusanye Martin Classic, mkusanye KG Delvo, mkusanye Bin Justin, mkusanye Kelati, tufanye jambo hili. Watatoka wawili watakubali, wengine wote Na mipango yangu mimi. Hiyo mipango yenyewe sasa ya kwake.
Ndio.
Anatoa $200, analipia media za Afrika kupromote nyimbo zake.
Media za Afrika.
Unaona mtu huyu, na hiyo media moja, can you imagine sasa amepostiwa na page kama 5. Sitaki kutaja watu kwa sababu za kibiashara.
Za kibiashara. Ndio.
Lakini nataja hao wasanii wetu kwa sababu
Ndo tunaishi nao hapa.
ndio tunaishi nao.
Ndio, na ndo tunawaongelea sasa.
Yeah. Hizo ndo mimi nina mipango yangu. Mipango yenyewe ndo hiyo. Anatoa hela hiyo kulipia media za Tanzania let's say, aidha za Burundi, aidha za Congo. Wakati hapa hajamaliza. Wakati anashindwa kutoa hiyo 200 kuunganisha watu mfanye show, mpige hela.
Mpige hela.
Unaona vitu vya aina hiyo? Unaona kabisa hivi tuna wasanii au tuna vitu vinavyofanana na wasanii.
Bana,
Hawana akili.
wasanii hawana akili.
Hivi si kulikuwa na show ya Mbosso.
Yes.
Ukiuliza walio perform humu ni wengi. Sasa nyie wametumia gharama ngapi kutoka walikotoka? Kulipa hoteli, kufanya nini, kufika pale, kula, sijui na nini. Wametumia gharama ngapi? Kwa sasa mnashindwa kujikusanya mfanye cha kwenu nyinyi kama nyinyi. Afu tupo, ndo maana yani tupo nchi yenye fursa nyingi tena nyingi sana.
Lakini
Let's say tupo mwezi wa pili huu. Chukua ukumbi by summer. Unaweza ukalipa 1000 ukiwa ukumbi mkali. Lakini zingine unaweza ukafika hata 500. Si wanapiga muda ulio book ukumbi.
yes.
Kwa sababu ile wao wanaenda kuifanyia biashara inakuwa ndio wenzetu hapo hivyo.
Inakuwa yes.
So kama sisi.
Kweli.
Kwa mapema hii mnajikusanya, oya kwenye sama mwezi wa 8 aidha wa 7 tupige show.
Tunakuwa.
Kwa hiyo tujichange 200 200 200 200 200 200 200.
Ndio.
Nenda kubuku ukumbi.
Afu nikurudishe nyuma kidogo kwenye kutaja taja kwako, umetaja kwamba wasanii kuliko kulipwa na wakina Mbosso au wakina Alikiba, wenyewe wanalipa ili waperform.
Bro, nani akulipe?
Si hao mapromota, eh?
Nani akulipe?
Mapromoters
Mapromota wote wanaleta wasanii kutoka Afrika, bahati nzuri na wajua wote.
unawajua wote.
Hao wanaotoa wasanii wote wa Kiswahili, labda wale wa Kinigeria si wajui. I can't say na wajua. Si wajui. Ila wanaleta wasanii wa Kiswahili, naweza nikakutajia mmoja, wote nitakutajia nje ya kamera kwa sababu ni watu wenye heshima zao.
Ndio. Yes.
Ya, sitaki kuwataja hapa mbele ya kamera nije kusikika hii ni media, vitu vinaenda mbali.
Ndio. Kweli.
Ni watu wenye heshima. Na kwa nini akulipe na wakati hajakuita?
Naenda kuperform.
Si umenitafuta mwenyewe bro, nimesikia kwenye show ya Mbosso nataka nije ni perform. Bro, nimesikia kuna show ya Mondi nataka nije ni perform. Bro, nimesikia kuna show ya Harmonize nataka nije ni perform.
Ndio.
Wewe si ndio umemuomba?
Kwa wewe unamlipa.
Yeye amekuomba. Akikwambia nafasi hamna, unaanza kunegotiate. Ukianza kunegotiate hakuna chochote. Si ndio negotiate?
Yes, ni hela tu kweli.
Negotiation ni hela.
Kwa unatoa mpunga unaenda kuperform.
Unaenda kuperform. Sasa
Kwa niliona hapa juzi kati msanii wetu Chidi Boy ameonyesha kwamba receipt kwamba amelipwa kiasi cha hela. Alisema hakutuonesha, ameficha ficha, amelipwa hela kuhusiana na hii perform kwenye show ya Mbosso. Sasa wewe unavyosema kwamba wenyewe wanaenda wana negotiate ili kutoa hela wa perform. Sasa hapo kitu kama vinachanganya changanya hivi.
niko pale, njoo ni huko. Ukitaka mpaka address ya kwangu na mida ambayo nataka kufunga kwangu uje uniue, nitakupa. Atuonyesha alilipwa bei gani
Hatuonesha alipwa bei gani
na nani
na promoter.
aliyeleta Mbosso,
Yes.
labda sio yule ninayemjua mimi.
Kweli? Wewe unachohisi
Ukiangalia kwenye tour ya Mbosso kuna mtu mzito sana anatembea naye, ni mtu mzito mwenye heshima zake
mtu mwenye hela zake au promoter mkubwa ni?
mkubwa. Yule ampe Chidi Boy hela.
Ndio. Neli bwana.
Kwa sababu yule kwanza hawezi kukuchukua kama wewe sio biashara.
Yeye ana deal na biashara.
Ana deal na biashara, he's a businessman.
Ndio maana amemleta Mbosso kumleta huko.
Na anatembea naye kila sehemu. Marekani hakuna mtu anayetembea for nothing, ujue.
Kweli.
Kwa kama yani yule ni businessman, yani ili show kuleta wasanii ndo business yake. Ukiangalia kwenye tour za Mbosso, yani kila state anayoenda utaona yeye yupo nyuma ya kamera. Akosi kwenye kamera zimi mwangazi, yupo nyuma ya kamera. Ni businessman.
Sasa kwa nini wasanii wetu wanafeli sana ku
Sasa yule atakuja kumchukua Chidi Boy kwa fanbase gani Chidi Boy atakayomuongezea?
jamii yetu?
Lu nanili Mbosso mwenyewe ni brand. Kwani umeona kwenye cover ya Mbosso aliyopost official pale kuna wasanii wengine watakao perform?
Ni yeye mwenyewe.
Si amepost yeye mwenyewe.
Na wasanii wamejiposti wenyewe wataenda kuperform.
Na wasanii wenyewe wamejiposti wenyewe wataenda kuperform.
Na
Na nitakupa mpaka jina la huyo promoter ukaangalie kama amempost hao walioenda kuperform, hao akina Chidi Boy aliowalipa. Utakuta tu kamposti Mbosso in Luvo.
yeah. Mbosso in love.
Au ukimkuta amemposti huyo Chidi Boy, njoo ni uone niko kwangu. Achana nao wengine nao ambiwa. Achana nao. Mimi nakwambia huyu nitakupa jina lake la Instagram, nenda umcheki huyu. Kamposti.
All right.
Kwa sababu Light angekuwa amempa mkwanja wake, lazima kwenye cover angekuwepo.
Ndio.
Atasindikizwa na fulani, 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 fulani.
Yes. Tuachane na hilo. Kuna hili ambalo mtangazaji mkubwa kutokea Moses Public TV, CEO wa Moses Public TV, aliandika maneno mengi sana kwenye Instagram yake. Nafikiri kama umepitia mitandao ya kijamii umeyasoma mwanzo mpaka mwisho. Nafikiri umesoma kwa sababu ulirepost kwenye akaunti yako. Vipi kuhusiana na yale maneno ulivyoyasoma, kuna ukweli kiasi gani?
Na jamaa siku ile aliongea vitu vya maana sana.
Kuna baadhi ya vichache ambavyo nitakwenda kusema, nitakunukuu kwa sababu muda. Amesema kwamba wasanii wetu wanatafuta soko Bongo na wasanii wa Bongo wale wanatafuta soko huku USA ili waonekane kwamba wametoboa. Kwa hiyo sisi tunatafuta soko tutoboe Bongo, wa Bongo wanatafuta soko huku USA ili waonekane kwamba wametoboa worldwide.
Tena narudia bro, hakuna nchi yenye fursa nyingi sana kama hii United States.
Ndio. United States.
Duniani haipo. Hii ni dala bro. Hii ni dola bro.
Ndio.
Kuwa hapa tu wenyewe ni kudra za Mwenyezi Mungu.
Kudra za Mwenyezi Mungu.
Yeah. Let's say hicho alichokisema. Unaishi Marekani, unaenda kutafuta soko la Afrika, wakati walio Afrika wanapambana soko Marekani. Kweli unajiita msanii
Ndo huko ndo kuna biashara.
na ndo nasema eti unaenda kimataifa.
Eti najitangaza kimataifa.
Kimataifa. Na wakati huku tupo kimataifa kwenyewe.
Huku kimataifa hawajakujua, ndio sasa unaenda kimataifa. Kimataifa wapi?
Bongo.
Diamond Platnumz na fanbase yake anapambana usiku na mchana atoboe Marekani.
Ndio.
Sasa wewe ndo
I say, nafikiri ndio.
let's say alichokisema yule jamaa ameongea pointi tena pointi kubwa sana.
Ndio.
Unaishi Marekani, unaenda kutafuta soko Afrika.
Bongo.
Bongo
Sio Afrika, ni Bongo.
ni bongo.
Ndio.
Why usipambane hapa? Hapa si ndo unapoishi? Kwa hiyo usiangalia waliotoboa hapa wamefanya nini, na wewe si ufanye hicho hicho alichokifanya.
Ndio.
Nitakupa mfano. Tembelea akaunti au wanaoshutishuti maharusi yao.
Ndio, ndio.
Tembelea akaunti ya Ben Pro Records. Tembelea akaunti ya Sondasi.
Ndio.
Tembelea akaunti ya Rush Revolution.
Mhm.
Tembelea akaunti ya KKT Production.
Ndio.
Tembelea akaunti ya After 4K. Bro, ukikuta watu views zao zinatisha. Ukienda kwenye akaunti ya Rush Revolution kuna mpaka 2 million video.
Wanaopiga. Wanaopiga mwingi.
Wanapiga mwingi. Unakuta harusi yenye masaa mawili ina watu 500 wameview pale.
Can you imagine? Wasanii wetu wana boost.
Bando zetu za Afrika, bando zetu zile za Afrika. Kuna mtu kabisa ameresist YouTube anaangalia kitu cha masaa mawili.
Ah, hamna, sina uhakika.
Hauna uhakika. Na maana zile views zote zimetoka hapa.
Tokea hapa hapa. Kwa sababu hapa ndo kila kitu kipo easy sana kuangalia.
Kila kitu kipo hizi hapa kuangalia.
Kuangalia.
Internet ukishalipia tu ni mwezi wewe kujibweda tu.
Kweli.
Sasa unaniambiaje hapa hamna mashabiki?
Mashabiki wapo. Wanasema kwamba wasupport.
Hawakusapoti vipi? Wale wamewasapoti vipi? Wamewasapoti wala kina Rush Revolution vipi? Wewe wanashindwa kukusapoti vipi? Kule wanafikisha 1 million, K 500, K 900, wewe huwezi kuzifikisha hizo wewe huwezi kuzifikisha hizo hata ukinunua. Wala wamewafikia vipi? Wewe unawafikia vipi? Wewe unashindwa kuwafikia vipi?
Kwa ni njia tu ya ku
Wale wanawasapoti vipi? Wewe unashindwa kukusapoti vipi? Utakuja kuniambia eti wewe wale wanashuti maharusi na hizo maharusi wao ndio wanaziangalia sana sana. Sasa wanawafikia hizo harusi vipi?
Kweli.
Si wanaenda kushuti harusi ambayo wamo wanashuti harusi, wanamaliza, mtu anapenda kujiangalia sijui na nini. Kwani kwenye hiyo harusi walioenda kushuti, let's say umeenda kutoka hapa, umeenda kushuti harusi Texas. Umule ukumbini mlikuwa watu 1 million.
Hapana.
Leo na wengine mpaka 200 hawafiki ukumbini.
Kweli, kweli, kweli.
Lakini harusi ukija kuangalia YouTube ina 1 million.
Kweli kabisa.
Ni kwa sababu wale watu wamewafuata kule Texas, wamechukua zile clip, wamepost.
Kwa
Sasa na wewe ili utake kujua wale wamewafikiaje au mashabiki, nenda Texas kaandae shows.
na wewe wafuate. Kubwa la maadui.
Si ndio? Unaweza eti hawakusapoti? Andaa show afu waambie waje, tuone kama hawatakuja.
Kubwa la maadui.
Bro, mi nitakupa mfano mmoja.
Ndio.
Hawa dada zetu hawa. Let's say tuseme wanawake mpaka mke wangu akiwa included.
Ndio.
Yaani mwenye nguo chache ana mabegi matatu.
Begi matatu.
Mabegi matatu, yani na hilo begi moja kulinyanyua unaweza ukavunjika hapo.
Kweli.
Ana mabegi matatu, yani begi kubwa hapa hivi.
Shehena la mabegi.
Shehena la begi. Yaani huyo ndio mwenye nguo, yaani huyo hana nguo. Na tena akianza kuingia hivi akina sina nguo, ngoja ni order zingine.
Kweli. Kwa hawezi kurudia nguo mara moja.
Yaani hana nguo. Yaani ndio mwenye nguo, ndio mwenye hizo begi ngapi?
Hana nguo.
Tatu.
Tatu. Yaani yeye hana nguo.
Hana nguo. Yaani anasema hivi kabisa nina miaka miwili sijanunua nguo, ndio hizo begi tatu.
Kwa mle hamna nguo kabisa.
Hana nguo. Yaani hapa nahesabu mimi sijawahi kununua nguo.
Kweli.
Ndio hao dada zetu walivyo, included na mke wangu.
Naye hivyo hivyo.
Mimi sina kwambia, si nimetaja wanawake.
Yes.
Wanawake, mademu, wote nimewataja humo humo.
Wote umo umo. Kubwa la maadui.
Lakini sasa Kuna wanawake ukiingia kwenye chumba chao ambao hawajaolewa unaweza ukastuka. Yaani nguo ziko chini, kitandani, wapi, ukiingia kwenye closet, closet imejaa mpaka unaweza ukajificha mle wiki nzima na hata usijue uko wapi.
Bado hujaongea viatu, kila kitu kipo pale.
Viatu sasa. Mwenye pea chache zipo 50. Naona nasema kabisa mimi hivi sina viatu.
Kula madoke.
Hivi sina viatu. Yaani hizo ndo pea chache zinafika 50.
50.
Yaani huyo ndo mwenye pea chache.
Du.
Na hapo atakuwa haendi company. Haendi kwa, yaani huyo hafanyi kazi, zipo pea 50.
Ko viatu la kila kitu.
Sasa anayefanya kazi sasa hela zake anazicontrol yeye kama yeye. AliExpress imenkoma, Amazon imenkoma, Shein sasa ndo usiseme.
Ko.
Hivyo ndo vimenkoma kuoda kila siku.
Cheni. Du.
Kwa wanapokuwa na vitu vyote hivyo hawana mitoko.
Na mitoko yenyewe ndo ama wedding.
Mitoko yenyewe ndio hiyo kama wedding. Sasa hivi sasa vijana wako harusi wenyewe wako wapi?
Ndio wenyewe.
Kila mtu anaenda kurendeza na kuja kuweka ndani. Wako harusi yuko wapi? Sasa nyinyi wasanii sasa ili kuwafikia watu wao na kutaki ile support unaolia hawatasupport, hawatasupport, nenda kaandae show. Alafu taarifa imfikie sehemu fulani kuna show, uone kama hata show up.
Atashow.
Si ndo support?
Ndo support. Kweli.
Oh, wale warusi wanapata views kwa sababu wanashoot wale wale sijui na nini. Sawa, mle ukumbini mna watu milioni 1, mna watu 500,000.
Hamna. Hamna. Hawafiki hata 500,000 hawafiki.
Muda mwingine hawafiki hata 100, 200. Kuna ukumbi zingine zinaruhusu watu 200, kuna ukumbi zingine zinaruhusu watu 100.
Ndio.
Ndo wao wao.
Na views wanakuwa wengi zaidi.
Lakini unakuta views wana wengine, mimi nakwambia nenda kwenye account ya Rush Revolution utakuta pale kuna video za M2. Kazifikishaje?
Kweli.
Kwa hiyo ni swala la wasanii wetu walio wengi sana wajui wanafanya nini. Lakini light wangejua nini tunakifanya, wangefika mbali sana.
Safi sana.
Wangefika mbali mbali tena mbali sana.
Yes. Nafikiri hapo mnazidi kusikia maneno ya Nelly wangu bwana, anazidi kufunguka. Mzee wa fact huyo hapo tunapenda kumuita mzee wa fact. So kuachana na hayo mambo ya show na vitu vingine, tunaingia kwanza hapo kwenye tuzo za Dafesta. Tuzo za Dafesta nafikiri umeona nominees ya wasanii, umeona upcoming, wameweka kila kitu pale. So lakini kuna malalamiko kwa baadhi ya wasanii akiwemo Nasda Boy. Nafikiri alitrend sana, analalamika kwamba kwa nini yeye hajawekwa kwenye tuzo, vitu kama hivyo, wanafanya uonevu. So wewe kama wewe kwenye ile nani nominees yao, uliona kuna kasoro gani ambayo ipo kule na ili wasanii wengine waanze kulalamika lalamika? Kwa hiyo umeona kasoro gani kwenye zile nominees ya tuzo za Dafesta?
Tuzo za Dafesta huwa zinaandaliwa kimazoea na sio kiprofessional.
Kimazoea.
Yeah, na sio kiprofessional.
Ndio.
Na zingekuwa zinatokana kwa sababu nahisi watu wengi sana walio crew ya Dafesta hawajui muziki.
Ndio.
Wanaweza tu wakawa wanasikiliza kama mimi ninavyosikiliza, lakini sina elimu yoyote ile ya muziki.
Ya muziki.
Yeah. Ili kuandaa show, ili kuandaa kitu kama tuzo za muziki, unatakiwa utafute ma iconic wa muziki. Yeah. Ambapo ukiangalia crew ya Dafesta kuanzia mwenyekiti na nani, simuoni mtu wa muziki mle.
Wamesoma.
Naona vijana tu kama mimi hapa tu ambao tunajichetua mtandaoni.
Ndio.
Lakini sioni vijana. Kwenye zile nominees zao hazijakaa kitaalamu. Ndio maana nikwambia vitu vingine wanakurupuka. Nitakwambia kwa nini sasa.
Ndio.
Nitakupa mfano. K-Light yupo kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume wa mwaka, Best Male Artist of the Year.
Kwa mwaka.
Ameingia tena kwenye kipengele Cha wimbo bora, Best Song of the Year.
Best song of the year.
Kilight kwenye mwaka huo kwenye mwezi wa tatu sijui na katikati ya mwezi wa tano hivi alitoa nyimbo mbili. Alitoa wimbo unaitwa Sina, akatoa wimbo unaitwa Ya Moto.
Ya moto. Ndio.
Hizo nyimbo zilifanya vizuri na hisi ndio maana walimuona.
Yes.
Ikaja mpaka mwezi wa 11 kuelekea mwezi wa 12 akatoa nyimbo mbili, double release.
Double release. Yes.
Akatoa wimbo unaitwa Ntaje na wimbo unaitwa
Fine Girl.
Fine Girl.
Yes.
Alafu nakuta pale kwenye wimbo bora imeingia hiyo Fine Girl.
How?
Vigezo vyako ni vipi? Tuachane na huyu. Twende kwa Bin Justin.
Ndio.
Bin Justin nakumbuka mwaka uliopita alitoa wimbo wake unaitwa Kaka. Ulihiti sana.
Kaka.
Ulihiti sana.
Ndio.
Na ule mwingine I Like It sio mwaka uliopita ule.
Ule na mwaka uliopita nafikiri ndo kipindi alitoa manyimbo mengi, akatoa Nayumba, I Like It mwaka.
Ya, nahisi nyimbo kama hizi.
Yes.
Lakini wimbo aliokuja kutoa siku mbili sijui siku tatu kabla ya mwaka mpya ndio umeingia kwenye category.
Chaka.
Ya, kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaenda unprofessional.
Kweli.
Hawafanyi utafiti yakinifu. Yaani wanafanya tu tumjaze huyu asije kutucomplain. Lakini wanakuwa tayari wana majibu yao.
Ndio.
Wanasahau kia kuwa ile ni competition. Mwezi mmoja kabla wao kutangaza zile nominees zao, msanii Lucky Vocalist wa Ayoa Dimoy alilalamika kupitia mtandao wake wa kijamii.
Ndio.
Dafesta na miaka mitatu kama sio minne hivi, mnaniweka kwenye category moja, best upcoming artist, best upcoming artist, miaka mitatu au minne mfululizo.
400, ndio. Mitatu
Kwa mimi sikui, nipo pale pale. Ilikuwa mwezi mmoja kabla ya tuzo, kabla ya kutangaza category.
kabla. Ndio.
Tena kuja kutangaza category amemweka kipengele kile kile alicholalamikia.
Eh.
Kwa hiyo mwaka huu msanii bora, msanii chipukizi, mwaka ujao msanii chipukizi, mwaka ujao msanii chipukizi, mwaka ujao msanii chipukizi.
Msanii chipukizi. Msanii chipukizi.
Hakui.
Ndio, ndio.
Yaani unaona kabisa ni ule mwendelezo wa unprofessional things.
Kweli.
Ni heri mkimuona kama hafai, ni mmuona kama hafai, nyimbo zake hazifai, ni heri msimuweke kuliko kwenda kumwaibisha.
Kweli.
Ni heri kutomweka kuliko kwenda kumweka kwenye vitu ambavyo yeye tayari katoka kuvilalamikia. Mimi sasa hivi siwezi kuwa upcoming artist kwa sababu na miaka mitatu mnaniweka kipengele hicho hicho, which is wrong.
Kweli. Which is wrong.
Kwa hiyo hayo maswala kuhusu Dafesta wanatakiwa wajitathmini sana. Ya, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kwenye maswala ya Dafesta wanatakiwa wajitathmini sana kwenye mambo yao. Ya, hii sio hate.
Ndio.
Hii ni pure love, ambapo nawaambia ukweli.
Naam.
Nishasema vitu vingi sana kuhusu Dafesta. Na muda mwingine huwa anachukulia mimi na hate, lakini that's true.
Wanachukulia kwamba
Unafika Dafesta pale unakaribishwa na masponsors. Alafu wasanii hawalipi.
wasanii hawalipi.
Na kwa sababu wasanii wetu wanapenda shobo, wasikose kwenda kushobokea.
Naam.
Yeah.
Ko wasanii wanatakiwa wawe wanapewa, wakipewa winner like award wanatakiwa na cha kumfurahisha.
Anapewa na kitu cha kumfurahisha.
Nafikiri kuhusiana na hilo swala uliongelea afu Dafesta wakaja kujibu majibu yao pale chini, sema na sikumbuki ilikuwa ni mwezi gani, lakini nafikiri uliwahi kuambia hicho kitu kwamba
Walikuja wakasema eti sio lazima tukimpa mtu zawadi tutangaze. Kama sio lazima kumpa mtu, kumlipa msanii mtangaze, kwa nini mnatangaza kumpa tuzo? Ni kitu kikienda public,
wanatakiwa waoneshe watu kila kitu pale.
kiwe public, yeah.
Yale ndo majibu pekee yaliyokuwa yananitosha. Ukiamua kupeleka kitu public, kiache kiwe public.
Kweli.
Ya, na sio hichi hichi nitafanya siri, hichi nitafanya public. Hapana, unaharibu.
Unaharibu. Kwa wanavyoweka vitu kama vile let's say kiwango cha hela wanachowalipa wasanii wanakiweka private, ni vile wanaharibu.
Wanaharibu. Yaani inaonekana tu ni bure.
Inaonekana ni uongo tu.
Nitakupa mfano.
Ndio.
Tuzo za TZ mwaka uliopita walisema hapa kila mshindi wa tuzo atapewa hela kadhaa. Hela yenyewe wakahitaji idadi yake na watasema eti atapewa Medicaid ya mwaka mzima. Kwa hiyo kila kitu kikiwa public lazima kiwekwe public.
Kiende public.
Na sio hichi kikae siri, hichi kikae public.
Kweli.
Yeah.
Du. So kuna baadhi ya wasanii ambao wamewekwa kwenye vipengele vya Dafesta. Let's say like msanii ameachia nyimbo na nyimbo umewekwa wimbo bora wa mwaka, lakini cha mshangao unakuta director ambaye amedirect nyimbo ile hakuwekwa kwenye vipengele, na wakati nyimbo yake imewekwa nyimbo bora ya mwaka. Unaweza ukasema nini kuhusiana na hilo swala?
No, kuna wimbo bora, labda huna video bora.
I mean video bora, na nimemaanisha kwanza kwenye video bora na huko kwenye, yes, director haja bora, yes.
Ina maana wimbo uko kwenye video bora, alafu director hayupo kwenye director bora wa mwaka. Unprofessional things.
Unprofessional things.
Yeah.
Na hata hivyo hata kwenye wimbo
Kwa sababu ile video, zile video zake zimekuwaje bora kama director sio bora?
Na wakati alright. Yes, hata kwenye wimbo pia kuna ile wanaweka produce, wanaweka nyimbo bora afu yule ambaye aliproduce nyimbo ile hajawekwa pale kwenye kipengele. Na hivyo inakuwa ni mtihani hiyo hiyo.
Ni makosa yale yale ya kujirudia.
So kuhusiana na Nazda Boy alivyolalamika kwenye mitandao ya kijamii, ni yupo sahihi au vipi? Kwa sababu Nazda naye ameachia madude kweli kweli, ya na amehit. Amehit sana.
Mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana Nazda Boy na hisi na mimi ni ila yule mdogo wangu nachoweza kumwambia hana nyota.
Hana nyota.
Nazda Boy hana nyota. Yeye kama msanii anatakiwa ajitafute.
Hajitafuta.
Hana nyota. Kwa sababu nyimbo zake za mwaka jana kama We Dada, sijui ile Bless,
Bless, yes.
bonge moja la nyimbo.
Na zimehit sana.
Ni nyimbo nzuri na zimeiti na watu wamezisikiliza na namba zake zinasoma vizuri.
Yes. Kabisa.
Ya kwa hiyo alideserve. Ya, ila kwa sababu imetokea vile, naweza sema hana nyota, anatakiwa ajitathmini yeye kama msanii.
Ndio.
Yeah.
So kuna hili lingine ambalo nimepata comments nyingi sana kwa wadau wengi na mashabiki, kukosekana kwa Alaska Simba kwenye tuzo za Dafesta. Watu wengi wanadai labda kwa sababu yupo nchi nyingine Canada, sio USA, so labda wamemtenga tenga fulani hivi. Kuhusiana na hilo swala wewe umeonaje? Kwa sababu amefanya kazi nzuri sana Alaska Simba, pia ameachia EP, amefanya vizuri, ametoa mavideo na zimefanya vizuri na zimehit kweli kweli. So kuhusiana na hilo swala wewe unahisi kwamba wanamtenga au ni vile tu hakustahili?
No, siwezi kusema Alaska Simba alistahili, hakustahili au alistahili, lakini nimekuambia kwenye ile crew ya Dafesta, hususan ile crew ya Dafesta, kuna watu ambao muziki hawaujui.
Yes. Lakini wanaandaa.
Yaani ni watu tu ambao yani ni kikundi fulani cha watu tu tumejikusanya tu tufanye hivi, lakini sio ili kiprofessional.
Ndio.
Alafu fulani tunamjua, mweke fulani hapa, fulani tunamjua, mweke fulani hapa. Nikupe mfano mmoja tu. Wasingekuwa wamegombana na Martin Classic, asingekosa vipengele vitatu vinne pale.
Ndio.
Martin mwaka jana alifanya kazi gani?
Hajafanya kazi kubwa sana vile. Vile ametoa tu ngoma chache sana.
Ya, lakini kwa sababu mwaka jana waligombana ndio maana hawajamweka.
Ndio.
Lakini wasingekuwa wamegombana, huyu ni Martin tunamjua. Martin tunamjua.
Yes.
Yeah, ndio hivyo ndugu yangu. Unprofessional thing.
Kwa wanafanya vitu ambavyo sio professional yao.
Sio professional. Yeah.
Alright.
Wanatakiwa kwa sababu ni kitu ambacho kinaishi na ni kitu chenye heshima. Tuzo ni kitu ambacho kinampa msanii heshima.
Ndio.
Watafute ma iconic wa muziki.
Wawe wanawasaidia. Na huyo iconic wa huo muziki au wanafuatilia wale wasanii wanaowawekaga.
Kweli.
Ya, na siwe icon tu, hapana, au wanafuatilia pia wasanii. Ya, msanii fulani kafanya hichi, imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi, huyu ana deserve hapa, ana deserve hapa.
Yes. Kwa maoni yako, ili msanii aibuke msanii bora wa mwaka, wewe unahisi anatakiwa afanye nini, afanye nini, afanye nini? Au ana vigezo gani kwa upande wako?
Mimi sijui vigezo vyao.
Mimi nasema kwa upande wako wewe.
Kwa upande wangu mimi hutoa ngoma kali.
Kondoo.
Ya, hautakiwi namba kusoma sana kwenye social networks kwa sababu kuna watu hadi wana fake.
Wana fake, yes.
Ya, lakini namba zisome.
Yes.
Yeah.
Na ukubwa utakapokelewa.
Ngoma iwe kali. Yaani ngoma iwe kali. Ngoma ifikie watu iwe kali.
Ndio.
Yeah.
Wow. Nafikiri hapo mmesikia, hayo ni maneno ya Nelly wangu bwana. Kama mnavyojua tumeongea mengi sana, mengi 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 tena sana, na sio mara ya mwisho au mara ya kwanza yeye Nelly kuja hapa, tutakuwa tunamleta kwa sababu ana mambo mengi ya ziada ambayo tunayahitaji sana kwenye industry, na ni mtu ambaye anaongea fact, anaongea mambo ya maana sana. So unaweza kuwashauri nini watu ambao wanafuatilia interview yetu hii hapa, na Dafesta pia, bila kuwasahau Dafesta na wasanii wote kwa ujumla?
Wasanii tuendelee na ujinga huo huo, tutafika japo kwa kuchelewa. Kuhusu Dafesta, najua Dafesta tuweze kuwashauri pale, kila mtu anajua. Na kuhusu Kaka Jambazi TV, hivi nisema TV au TV?
TV.
Kuhusu Kaka Jambazi TV, usikose kufanya nini tena mnasema hivi?
Subscribe.
Usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Tupende vya kwetu, kikwetu kwetu.
Yes.
Hii Kaka Jambazi TV iko hapa kwa sababu yako, ipo siku itakufaa wewe, utanifaa mimi.
Yes.
Hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Wow.
Yeah.
I say shukrani sana mzee baba. Nafikiri tumeongea mambo mengi sana na tumetisha kweli kweli.
Pamoja sana.
So mimi ni The Golden Voice, ningekuomba usubscribe kwenye channel yetu. Subscribe na follow page yetu ya Instagram kutoka Kajambazi TV. Follow page yetu ya Instagram kutoka Kajambazi TV. Nyuma ya kamera ni Thomas Mjeda kama kawaida, mwandishi wa Kaka Jambazi TV. So sina la ziada, chao chao.